Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tukiripoti moja kwa moja kutoka katika kijiji cha Oladai, kata Sokontu, ni tukio ambalo limetokea leo Ijumaa la mtu mmoja ambaye amepatikana akiwa amepoteza maisha ndani kwake, huku pia majirani wakieleza kile kilichotokea na viongozi wa mtaa huo.
Ni siku 4 au 3 kabla hapa nyuma huyu mtu alifariki. Sasa baada ya kugundua leo walichokifanya, namna walivyofanya ili kugundua leo, wameshangaa wameona nzi wengi mlangoni. Walipocheki nzi wengi mlangoni, kwa mujibu wa maelezo yao, ikabidi wafungue pazia kidogo la dirisha. Kufungua pazia kidogo la dirisha, ndipo wakamuona mtu amelala pale chini. Wakagundua huyu mtu kulingana na harufu pia inayotoka ambayo sio nzuri kidogo inatoka nje.
Kwa jina naitwa Lekalo Kimole. Kuna mpangaji wangu anaitwa Mkapa. Hapa kwangu ana muda wa miaka 3 au na zaidi. Alikuwaga ni dereva aisi. Sasa mimi nililetewa na ndugu yake ambao anamuita Baba Juma. Tumekaa naye kwa muda mrefu. Sasa juzi akaanza kazi ya kufanya kazi kwenye kuuza mikate, nani magari ya mikate. Kwa akawa anaondoka, ana uwezo wa kuondoka hata miezi 6 asirudi. Sasa kwa tukio lililotokea juzi ni kwamba Jumapili tulikuwa naye. Tukaachana Jumapili jioni. Sasa mimi sikumuona tena. Leo nilichokiona mimi kwake ni nzi. Ni nzi ndio wamenijulisha kuwa kuna mtu hapo ndani. Sijakijua kingine.
Nzi na harufu kali au nzi peke yake?
Ni.
Kulala ndo hakuonekana tena, kwa sababu ni mtu anayesafiri safiri. Kwa hiyo mama mwenye nyumba akajua amesafiri kama siku zote anavyosafirigi. Leo akasema tuliona nzi. Akamuita mume wake akamwambia, mbona nzi wako hapa mlangoni? Ndo naye akasema mlango sasa umefungwa. Kwa hiyo hatujui kama amesafiri au ngoja hebu tutoe taarifa. Ndo akaenda kutoa taarifa. Alivyoenda kutoa taarifa ndo tukakuta na sisi umati wa watu
Na umati wa watu unafanyaje?
wanavunja sasa mlango kwa sababu amejifungia kwa ndani. Nyumba ikawa imevunjwa. Ilivyovunjwa nyumba akakutwa mtu amekufa yuko ndani, lakini alikuwa amelala amejifungia ndani kabisa. Ufunguo amejifungia na ufunguo na koki. Kwa hiyo ikavunjwa sehemu mbili, sehemu ya ufunguo na sehemu ya koki.
Sawa, iko sawa. Ushauri wako ni nini kuishi peke yetu?
Ushauri wangu nayetoa kwa vijana, waoe tu, kwa sababu leo hii ingekuta kijana ameoa, mke angetoa taarifa kuwa mke wangu anaumwa, angemgongea hata mama mwenye nyumba, amwambie mama mwenye nyumba, mume wangu anaumwa. Kwa hiyo natoa ushauri kwa vijana kuanzia miaka 23, kwa sababu baba sio mdogo, ni mkubwa. Ni mkubwa sio mdogo. Kwa hiyo ni kiasi angekuwa hata na watoto wawili. Kwa hiyo nawashauri vijana kuanzia miaka 23, oeni. Leo hii angalia mtu amefia ndani, inatuuma sasa sisi wanawake. Hata mzazi wake akija kusikia atasikitika sana, maana baba ni wa siku nyingi na ni miaka nyingi akiwa amekaa kabla hata mwenye nyumba akai hapa, yeye alikuwa anakaa. Leo hii nawashauri vijana, oeni miaka 23, 22, oa.
Na huu mtaa una mabinti wengi tu.
Kwa sababu wanawake wapo, mnawakwepa kwa sababu ya majukumu. Oeni, angalieni wenzenu, angalieni mwenzenu amekufa kifo kibaya, hana mwanamke, kavua suruale, tisheti, kavaa boksa yake, kalala. Matokeo yake ni one way. Angekuwa na mke. Kwa hiyo nawashauri vijana waoe,
Na mabinti wakubali kuolewa.
na vijana wasichana nao wakubali wanaume. Wakubali wanaume, maana anasema hana kitu, ni mwendesha boda boda. Mwendesha boda boda pia ana hela. Huyu baba ni mtu kwanza anayesafiri, ni mtu ambaye angekuwa na mke, sema anaogopa kuoa. Kwa hiyo jamani, vijana oeni,
Na mabinti wapunguze kuchagua chagua.
na mabinti chagueni, acheni kuchagua wanaume. Usiseme huyu Simtaki maana anaendesha pikipiki, simtaki maana yuko kwenye hoteli anapika chapati. Oa hicho kidogo uliopata 2000, rizikana kula na mke wako. Mimi ni mama na vijana wengine wameoa bado wengine, lakini nimewambia subiri kidogo, usije ukamnyanyasa mtoto wa watu. Hey, ataoa lakini ana malengo.
Mimi naitwa Ramadhani Mbuya Kuisilale, mwenyekiti wa kijiji cha Oldadai. Kilichotokea leo, mimi nimepigiwa simu na mtendaji kwamba mwenye nyumba maarufu tunamuitaga Leka au askofu, kwamba kwenye nyumba yake mpangaji wake inawezekana amefia ndani. Nilipomuuliza ni kwa nini, akasema ameona nzi, lakini nilipoendelea kumhoji zaidi asema Jumapili walikuwa naye. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kumwambia tu tukutane kwenye eneo la tukio, na kwa bahati nzuri askari kata naye alikuwa ofisini amekuja. Basi.
Nikiripoti kutoka katika kijiji cha Oldadai, kata Sokontu, Arumeru, mimi ni Imani Michael wa Huduma ya Ukombozi TV.
Dokta.